Viongozi wa skauti, kwa wadhifa wangu kama rais wa skauti hapa nchini na vile vile waziri mwenye dhamana ya sekta ya elimu, napenda kutumia nafasi hii kuwaagiza wakuu wa shule na taasisi nyingine zenye vyama vya skauti kuhakikisha kwamba wanasimamia uendeshaji wa skauti kwa kuzingatia miiko na maadili ya uskauti hapa nchini. Hivi karibuni kumetokea changamoto ambazo binafsi sikuzifurahia hata kidogo kwenye sifa zangu zote mbili, kama rais wa skauti lakini kama waziri mwenye dhamana ya elimu. Kumetokea baadhi ya walimu katika shule wanawatumia skauti kuwaadhibu wanafunzi wenzao. Yaani mwanafunzi anapokosea wanamkabidhi skauti shughulikia. Sasa skauti aliyofundishwa fundishwa kama askari askari, na akipewa amri anavyoshughulikia inakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tumekwisha kemea na wale waliohusika tumechukua hatua, lakini kwa sababu kumekuwa na mtindo wa hivi karibuni kutoa adhabu kwa wanafunzi mpaka wanafunzi wanaumizwa, naona nitumie nafasi hii kukemea jambo hilo, na skauti yoyote ambaye ataenda kinyume na maadili akaanza kuleta vurugu shuleni, akatumia uskauti wake kuumizana wanafunzi, mimi nadhani kama chama lazima mweke hatua kali za kuwabana. Kwanza huyu hata uskauti wake sijui afungiwe au afanyiwe kitu gani, lakini kwa kweli binafsi mambo kama haya yanakuwa yananikera sana, kwa sababu yanaenda kinyume kabisa. Tunasema unafundisha uadilifu, je, kumuumiza mwenzako huo ni uadilifu? Unampiga mwanafunzi mwenzako kama unampiga mbwa mwitu, ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukemea na kusihi kwamba jambo kama hili halikubaliki, na nisingependa kuona katika shule zetu skauti inatumika katika kuadhibu au kuwaumiza wanafunzi. Lengo letu ni kuona skauti inatumika katika kujenga maadili mema, na kuumizana sio maadili mema, ndugu zangu. Nakosea jamani? Kuumizana sio maadili mema. Skauti moto!